Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.
Huu ni mkutano wetu ulikuwa wa mwisho ambao toka mwaka jana mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa hizo nchi 14. Kwa hiyo jambo kubwa tulikuwa ni kuchagua mwenyekiti mwingine na kutokana na ugonjwa wa corona uliotokea, naona police chiefs wote wakuu wa jeshi la polisi ambao ni wanachama wa EAPCCO, naona kila mtu alikuwa anasema programs nyingi sijamaliza, lakini nataka tuwakabidhi wenzetu wa DRC na DRC haiko stable. Kwa hiyo wameconvince sana kwamba nibaki kuwa mwenyekiti kwa mwaka mmoja tena, kwa hiyo nitaendelea kuwa mwenyekiti wa EAPCCO kwa mwaka mmoja. Lakini mambo tuliyojadili kikubwa tulikuwa tunaangalia zile recommendations, mambo ambayo tulikubaliana mwaka jana yatekelezwe. Kwa hiyo mambo mengi yametekelezwa. Moja mambo ambayo tukubaliana ni kufanya operations za pamoja kwa haya makosa yanayovuka mipaka. Kwa hiyo operations za pamoja zinaonekana zimefanyika kwa wingi sana na kumekuwa na mafanikio makubwa. Lakini mambo tulikubaliana mengine ni mafunzo kwa haya makosa yanayovuka mipaka, kwa mfano haya makosa ya mitandao. Lakini pia tumeona kwamba kwenye mafunzo ya makosa haya ya cyber nako tumefanya vizuri sana. Lakini kuna baadhi ya programs ambazo tulikubaliana na kuzifanya, kwa mfano mazoezi yetu ya utayari tutakiwa kwenda kuyafanya Sudan, hatukufanya kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini tulikuwa tuna michezo ya wanasema EAPCCO Games pia tulikuwa tunafanyia Rwanda, hatukuweza kufanya ile michezo. Lakini kuna baadhi ya operation pia hatukuweza kufanya. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo mengine tumefanya, tumekuwa na mafanikio makubwa, mengine hatukufanya kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia tumekubaliana, tumeweka maazimio mengine ambayo tumekubaliana kwamba kwa mwaka huu wa 2021 ni lazima tuyatekeleze, ikiwa ni pamoja na mafunzo, ikiwa ni pamoja na operation, ikiwa ni pamoja na kushare taarifa, ikiwa ni pamoja na kutafuta magaidi, ikiwa pamoja na kupambana wale wanaohusika na wizi wa magari, yale makosa ambayo yanavuka mipaka, tuhakikishe kwamba tunashughulikia ili wananchi wanaoishi kwenye hii block yetu ya EAPCCO waweze kuishi kwa amani na utulivu.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.